Fungua nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 27 mstari wake wa 22. Matthew chapter 27. Wacha tusome tu mstari mmoja, mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Pilato akawauliza, sasa nifanye nini na Yesu aitwaye Kristo? Wote wakasema asulubiwe. Wote wakasema asulubiwe. Na nikawa na tafakari tu katika kifungu hiki wakati ambapo wote wanatoa eko. Maandiko yanasema pale wote wakasema kwamba asulubiwe. Maana wanaposema asulubiwe wote kwa pamoja kwa chorus, hawa ni watu ambao hapo nyuma kidogo, kabla ifikie wakati huo wa kusulubiwa na kadhalika, hapo nyuma kidogo ni watu ambao Yesu amewafanyia miujiza, amewapa kama ni chakula walitamani, ameweza kuwasaidia. Vile vile pia ukiangalia vizuri ni watu ambao miongoni mwao kulikuwa na wale ambao walikuwa wagonjwa, ameweza kuwaponya. Miongoni mwao kuna watu ambao walikuwa na mahitaji mbalimbali, aliweza kuwatendea na akaweza kuwasaidia kwa njia nyingi. Wameona vitu vingi vikitendeka mikononi mwake, wakajua kwamba huyu kweli ni mwana wa Mungu. Hata huyu ambaye ni Pilato, ukisoma katika mstari wa 22, akawauliza sasa nifanye nini na Yesu aitwaye Kristo? Maana kulingana naye ukisoma pia pale mbele unapata kwamba anasema mimi nimenawa mikono, kwa sababu anajua kwamba huyu hana hatia. Utasoma mistari hiyo mpendwa msikilizaji, labda tuna muda wa kuweza kuzisoma zote. Soma Mark chapter 14 verse 56. Unaweza pia ukasoma kitabu cha John chapter 19 verse 6. Utasoma kitabu cha Luke chapter 22 verse 61, uone vile Yesu alikuwa disappointed pale. Lakini unapoangalia katika swala hili, labda utajisomea kwa wakati wako, lakini unapoangalia swala hili unapata kutambua kwamba hawa ni watu ambao ukirudi pale nyuma walitendewa miujiza na huyu Yesu Kristo. Ni watu ambao kwa njia moja au nyingine wamesaidiwa sana na Yesu. Lakini ndio hao wanakuja bila aibu. Hawana aibu, wanasema asulubiwe. Wanasema pale kwa hai. Na Biblia inasema wote, si kwamba wachache, si kwamba kulikuwa na tyrant of numbers, oh sijui kuna wengine wako huku wengine. Biblia inasema kwa wote wakasema asulubishwe. Of course Yesu alikuja, ndio jambo lilimleta hapo ulimwenguni. Lakini napoangalia vile ambavyo walisema wote kiujumla asulubishwe, hata kama kuna mmoja ambaye hakutaka, lakini wengi wape alijoin wengi, wanasema if you can't beat them join them. Wakasema kwamba asulubishwe wote kwa pamoja, na wanatazama tu, wanaangalia tu. Nikawa nafikiria, this shows how wicked human beings can be. Wanadamu wanaweza kawa wicked at times. Unapata mtu anafika mahali anamwendea mwenzake kwa mganga, na si kwa sababu amemfanyia mambo mabaya, kwa sababu tu ana wivu fulani. Yaani ukifika mahali unapitia jambo fulani, sio kila wakati unapitia jambo hilo kwa sababu umetenda makosa fulani, kwa sababu kuna dhambi fulani umetenda. Wakati mwingine it's just with the wickedness of human being. Human beings can be wicked. I said wicked, waovu, roho chafu, roho ngumu. Yaani unatendea mtu uzuri, ndiposa unafika mahali unapata kuna watu wengine sasa hivi ni wakaziaji, si kwa sababu ya kupenda kuwa wakaziaji. Unachukua pesa unapatia tu mtu kiroho safi, unasema acha nikusaidie nikubariki. Huyo mtu naye anachukua hizo pesa anapeleka kwa mganga, anapeleka chini ya nyoka ilalie, anakuroga ili usipate pesa tena. Wanadamu, ulimkosea nini? Si ulikuwa unamsaidia tena pesa? Nisikia kisa kimoja kilitokea wakati fulani. Mmoja alienda akatokea wakiwa kwenye petrol station, mama akatokea kule, kuna mtu mmoja mlemavu akatokea kule, akakuja pale, na alipokuja akaomba pesa. Mzee akasema hey, nini mbaya? Akachana na huyo, akapinduka. Unajua wazee akiweka mafuta kwa gari anataka angalie, maybe analipa na till number, kwa hivyo anaenda pale anaangalia. Kwa hivyo ametoka nje angalie pressure ya gari, kwa hivyo aconfirm tu vitu kadhaa. Mama akabaki pale, na yule mlemavu alipoomba, mama akachukua pesa akamwacha, nipatie mlemavu hii pesa. Alipompatia hiyo pesa, la ajabu ni kwamba yule mlemavu akakuwa ako mzima buheri wa afya. Huyu mama akabadilika akawa mlemavu. Ukiona sura ni yake, lakini amebadilika, yeye ndiye amekuwa mlemavu. Sasa jamaa ametransfer ulemavu wake, amepatia huyu mama ambaye ni mke wa mwenye hilo gari. Jamaa kutokea kule anapata kasheshe ilitokea pale, karibu amuue amvunje huyu jamaa ambaye alikuwa ametenda hayo. Nakumbuka basi huyu ni mlokole, Wacha niachie hapo. Lakini naangalia mtu ambaye amejaribu, ametenda tu wema, kiroho safi, lakini yule mwingine so wicked anaamua kumtendea unyama. Unafika mahali unasaidia mtu kumsaidia, anafika mahali anaanza kusema vibaya, anaanza kupangia njama mbovu. Unapatia msichana wa kazi nyumbani, anakuja pale kama maid, hakuwa na chochote, umemsaidia, lakini anafika mahali anakunyang'anya, anaponyoka na mzee wako, unabaki kulia peke yako. Ameponyoka, ameenda. Na ulikuwa unamsaidia, unamnunulia nguo, viatu ambazo umetumia unaona bado ni nzuri, unampatia, unambariki nazo, anaponyoka na mzee, na hata hana aibu, hata hana apology. Wanadamu, human beings can be funny. Human beings can be wicked. Kama walimfanyia Yesu, sembuse wewe na mimi ambao ni wanadamu, watoto wa so and so. Wanaweza akafanya zaidi. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, of course human beings can be wicked, but tunamtumikia Mungu aliye na uwezo wote. They were wicked kwa Yesu, lakini walimsaidia kutimiza kile ambacho alikuwa atimize. Ila tunataka ujue kwamba ni vema upate kuwa makini. Tenda kile roho yako imekuongoza kufanya, kile Mungu ameweka ndani mwako ufanye. Sisemi kwamba ukuwe mkaziaji, sisemi kwamba usaidie mtu yeyote, lakini jua kwamba human beings are wicked at times. They can be wicked at times. Kwa hivyo kuwa makini sana. Kuna yule wa kusaidia, yule si wa kusaidia. Kuna pahali pa kutenda hivi, kuna pahali pa kuambia Mungu akuelekeze. Kwa hivyo katika msimu wa Pasaka, Yesu alimaliza yote ndio, lakini kuna watu, ikiwa Yesu alifika mahali wakati huo wanadamu akafika mahali amewatendea, amewapa chakula, wamekula mana, wamejienjoy, yani amewatendea miujiza, lakini ndio hao wanasema asulubiwe bila aibu, bila kublink, na wamekaa hapo wanangoja kabisa asulubiwe. Mimi na wewe ni nani? Ni vema tuwe makini in whatever we do. Mungu atupe hekima fulani ili tusije tukajipata tumepotoka kivyo vyote vile. Baba Mungu, nasema ni asante kwa neno hili. Baba, naomba kwamba Mungu tusaidie, tupe hekima katika yote tuyatendayo, kwamba Bwana tuyatende sawia na makusudi yako, na tutende Bwana tunapozingatia kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu. Najua kwamba Bwana una mpango mzuri nasi, Bwana wacha ukapate kutimia. Nikiombea huyu mpendwa asiingie katika trap ya mwovu shetani ambaye anatumia wanadamu kwa ajili ya kutenda maovu. Bwana, naomba kwamba Mungu tusaidie, tupe hekima katika hali zote, tupate kuenenda katika njia zako Bwana. Asante Yesu, maana there will be no regrets in our lives, kwa sababu wewe ndiwe kiongozi wetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema katika yote. Shalom, God bless you.
Na Victor Mandala.
Nawapenda sana basi.